Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamujambo? Nitoe nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutembelea wagonjwa ambao wame injured na wako hospitalini na wanaendelea vizuri na wamefanyizia operation. Asante sana kwa kwenda kuona wao wagonjwa walio injured. Sasa mimi naenda kuongelea kuhusu hao wagonjwa. Sijui kama hivi vitu mmeshavifanya ama kama mtavifanya, I'm not sure. Lakini according to our human right or human right law and international law according, njoo hivi. Kwa hiyo hao watu ambao wamekuwa na accident wakaumia, ambao umeenda kutizama kwenye nani hospital, naomba mtakapowaruhusu kwenda nyumbani muwapatie labda vyeti ama muangalie namna ya kufanya ili mzidi kuendelea kuwafuatilia afya yao. Yawezekana kuna familia zingine ambazo zinatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi. Sasa kama familia hizo hazijiwezi, sasa unajua kwenda kutibisha yule mtu ambaye ameumia mguu ama mkono, amevunjika, mambo kama hayo, kuendelea kumtibu, unajua vinaweza vikahitaji pesa sana. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naomba shirika la treni liwe linalipia matibabu hao watu waliovunjika watakaporuhusiwa kwenda nyumbani, na liendelee kuwalipia matibabu na dawa za vidonge, ama labda dawa za vidonge nani dawa wanaweza wakanani, wanaweza kujinunulia, lakini sana sana ile kuendelea na nani kuwatibu miguu yao, mikono ama kwenye waliumia, itabidi nani hilo shirika lipane hiyo pesa, ama kama si hivyo basi serikali iendelee kuwalipia matibabu. Si hao watu hawakuvunjika kwa sababu se ni makosa yao, se ni makosa na hapana. Ni makosa ya nani ya treni ama makosa ya barabara ya treni, yani makosa ya wanani au hiyo company ya treni. Kwa sababu unasikia kokoto zilivunjika na barabara ikawa mbaya according to nani sababu ya nani ya mvua. Kwa hiyo barabara haikukuwa nzuri. Kwa hiyo inapotokea mambo kama hayo, si kwamba wagonjwa mkawatibia hapo hapo Dodoma kwenye wamelazwa tu only. Ninachoomba serikali ya Tanzania, naomba mkaendelee kuwafuatilia majumbani kwao wanakoenda, ili muendelee nao kuwajulia hali. Kila mtu anapokwenda kwenye mkoa wake, mpatie mtu mkuu wa mkoa wake, ama labda mtu mwingine azidi endelea kufuatilia nani hali yake, na wazidi endelea kuongea na huyo mtu. Kama ni kuendelea kumtibisha, mzidi endelea kumtibisha. Ndiyo. Na kama na familia yenye labda yenye najiweza, si mpaka sehemu muendelee kunani, labda msaidie, ama mnaweza mkamsaidia kidogo, ila sio sana kama mtakavyosaidia wale ambao wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi. Saa zingine kama ameumia mguu ama mkono ama mgongo, saa zingine mfupa unaweza ukanani uka turn in another way, you understand? Kwa hiyo inatakiwa hao watu wazidi endelea kufuatiliwa ili mjue hali yao ikoje, mzidi endelea kuwatibisha mpaka pale watakapo pona na watakapojisikia vizuri. Mkifanya hivyo, angalau mtakuwa mmesaidia hao watu, na angalau in the future labda ama watu wataweza kuwa nani, kuwakubali sana na kuwapenda sana. Kwa sababu gani? Mmewasaidia, na watu hawatarudi kufeel sad or much more, because they know you will always help them. You understand? Kwa hiyo naomba mfanye hivyo jamani. Unajua kuvunjika jinsi vinavyoumiza. Unajua injury inavyoumiza na jinsi ni mubaya. Yaani unakuta ni hatari. Kitu kingine Naomba kama hizo familia, nimesikia kumekufa sijui ni kama ni watu watatu ama wangapi, sikumbuki vizuri, wowote tu waliokufa. Naomba kama familia za hao watu ambao walienda mbinguni haziko, yani hazijiweza ama haziko bia, hata kama zinajiweza, naomba serikali ama nani ya treni ikanunue nani sanduku za kuwazika emo, na pia iwapatie hata labda kapesa kadogo kakuwapa pole. Kwa sababu unajua nani hiyo shirika ya treni ama treni imewauia familia yao, labda hao watu waliokufa wangekuja kuwa nani, yani wangekuja kuwa viongozi wa taifa leo tomorrow, ama wangekuja kusaidia nani, wangesaidia nchi. Nao wengine nao ambao wamevunjika mubaya, yawezekana labda nao wangelipata labda ficha yao, in very good way, lakini kwa sababu wamevunjika sasa watakuwa na feeling ya kwa how they will reach their future, how they will do their job, na wakati wamevunjika. Kwa hiyo bila mimi kusema mengi, nadhani mumenisikiliza ninachotaka kuongea. Kwa hiyo nawaomba serikali ya Tanzania na kuomba President John Pombe Magufuli, hakikisha na hiyo shirika ya nani ya treni, hakikisheni hizo familia mnazifuatilia na mnafanya hivyo ninavyowaambia. Example, wacha nipane example. Sasa kama weye Mheshimiwa Rais, kama umevunjika, ndio, alafu wakakutibu hospitalini, walipokutibu hospitalini wakakuacha ukaenda nyumbani. Sasa kama huna pesa ya kujitibisha, kuendelea kujitibisha, ama kama wamekuvunja mguu, sasa in the future how will you do the work, you know? How will you do much work as you know, and be really well as before, how? Sasa wasipokupa msaada utajisikia nani? Utajisikia mzuri kweli? Wakikuachilia hivyo kila kitu kijijua itakuwa ni mzuri kweli, utajisikia, you know? Kama utajisikia vizuri na wao watajisikia vizuri na mimi nitajisikia vizuri. Lakini kama ni mubaya, basi tizama jamani namna ya kuwasaidia. Ndiyo. Sawa, nawapenda sana. Mungu azidi endelea kuwabariki. Sawa. Asanteni sana. Evangelist Helen, African Queen of Peace.